Kuchunguza maneno yako. Wewe ndiwe Mungu unayesikia maombi na maombezi, maana wewe Mungu wa neema na upendo. Hakuna jina jingine tunalipata hapa chini ya jua, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mwenye kushinda na atakayeendelea kushinda. Sisi tupotee ili wewe Mungu itualie utukufu. Sisi tunyamanze ili Mungu usimame kwetu. Asante Mungu wa baraka, maana unastahili kupewa sifa na shukrani. Heshima ni zako na shukrani zako. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu tumepata muda mzuri. Tunashukuru watumishi wa Mungu. Mungu awabariki kwa kutupa nafasi.
Amen.
Na tunasema tena asante kwa nyinyi wote wana maombi, kujitolea pamoja na joto. Nyinyi wote mnakosa mko mnatokoteshea kwenye sufuria tu, mko mnalungula tu. Lakini mnasema tutapambana mpaka kieleweke. Jasho joto tutapambana, hakuna kutoka nje. Na ili Mungu tu atimize. Amen.
Amen.
Wamoja wanijue mimi naitwa Rachel ama Raheli. Rachel ni Raheli, Rachel Kiingereza ni Raheli. Amen.
Amen, amen.
La tatu, la pili naitwa Nabisheko. Unaposikia Nabisheko ni mtu wa kucheka. Ni furaha. Kilugha chetu Nabisheko ni furaha. Si ndio vile? Mimi ni mtu wa kucheka tu. Mkutana kama navimba wanaki wale walinikwaza.
Cheka nao.
Amen. Lakini mimi ni furaha tu, juu furaha hakuwaka na kasirika. Na ndio maana unakutanaka mara mingi nishajitambua nikajua juu kwenye naendaka miaka yote naishi kwenye sijawahi ishi. Na ndaishi na watu wenye siwajui. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
De mile maana 2000 ilikuja kuenea, nishatoka kwa wazazi wangu. Nishatoka na kwa mwanaume. Naendaka nakaa, naweza nikakaa na wewe mwaka mzima sikujui. Nakula tunaenda, nakuacha.
Amen.
Naona kama ni furaha. Amen. Wewe sabia sasa kuanzia mwaka 2000. Uko unaenda unalala kwa watu. Unaishi hapo, unakula hapo, unatoka na utaacha.
Mlala
Na utaacha vikwazo. Na kila mtu anakupenda tena urudi. Ndio maana jina anacheka, jina nzuri, jina furaha. Pepe ya Yesu. Amen.
Amen.
La tatu naitwa Debora. Juma jina kama hili nimekosea mimi nakutana liko sawa. Mtu wa vita ni Debora kuogopaka vita. Ndio maana niko na hii majaribu. Ingine jina la nne naitwa Tumbo Wazi. Unaposikia yule mama wa tumbo lipasuka ni mimi hapa. Na mama naishi tumbo wazi ni mimi. Simtafutie pasi nyingine. Fika kwa Davi, baba wa tumbo wazi kwa wapi? Ashakaondoka, anaenda South Africa.
Amen.
Tutamsubiria kirudi anaweza kapita hapa kwenda Uvira.
Amen.
Amen. Utasema jina zangu. Utasema tumbo wazi. Jina la Bwana.
Amen.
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 Nina neno tu ya kusema hivi kwa maisha yako, wewe ni uzao wa nani? Hiyo tu. Wewe uko uzao wa nani? Juu hapa tuko na uzao wa uzao vitu viwili. Kuna uzao wa nani? Wa shetani. Kuna uzao wa nani? Sasa wewe uanze jiuliza, hapa niko uzao wa nani? Hiki ndio kichwa kia. Kwa mtu mwenyewe kama hajawahi sikia ushuhuda wangu, fanya hivi mwenyewe hujawahi sikia ushuhuda wangu. Fanya hivi. Mwenyewe hujawahi sikia nashuhudia hii makuu. Fanya mkono nikuone. Unaona kama wangapi? Wengine washasikia, si ndio? Unaona kama watano yao hawajawahi sikia. Amen. Ukifika kwenye YouTube unaandika tu Tumbo Wazi Akimshuhudia Yesu. Andika tu kama uko na MB, uko na mega, andika tu. Tumbo Wazi Akimshuhudia Yesu. Atanileta mimi siko na shuhudia. Ukiandika tumbo wazi, ukiandika tumbo wazi inaishia pale. Jina la Bwana libarikiwe. Batanileta tena ni mimi. Lakini zile zingine kwenye napita zile channel zingine wanafungua. Mtu anasikia anashuhudia na nichukua tu, anaenda kufungua channel yake. Utakuta ni mimi niko nashuhudia tena. Lakini ukitaka yangu ya binafsi kuta na hizi mahubiri zote, utazikuta kisi mko mnapiga piga msilimba na mnajaji. Amen. Uandike tumbo wazi akimshuhudia Yesu. Utaona namna watu wako wanakomandea aseme kanisa ya watakatifu. Wao wanajiona kuwa chini. Lakini wanaandika hiyo hii ndio maabudu. Huyu ndio Mungu. Angalia kisaba wanaruka. Baba akaniambia utarusha hii baba ile inaleta balaa. Kila mtu anaangalia mara tatu mara tatu. Amen. Unajua kuna watu wanaishi Ulaya hawaoni.
Tena kisilimba.
Naise babukavu hatuyaiona.
Amen. Mungu atubariki sana. Hawaonaki tena kisilimba. Maana wao wanaanza tatu waende kushughuli warudi wakae tu. Wakitafuta mahubiri waangalie kwa mitandao, mhubiri gani napenda nimsikie. Hiyo tu. Ndio maana Mungu naye akapanua mitandao. Ndio maana hatuna muda wa kupoteza. Tunahubiri tunasukuma huko huko. Wewe kama hutatuamini kule wataamini jina la Yesu wanabatizwa na mbingu watu wanaokoka.
Amen.
Wewe ni uzao wa nani? Patia mwenzako mkono, wewe ni uzao wa nani? Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa uzao wa Yesu Kristo tutamjua. Tunasoma neno la Mungu. Tunajua kuna kitabu kizuri mtumishi wa Mungu anacho hapo. Kiswahili chetu cha Tanzania ndio wanaita Zabari. Hapana Kikongo, Kikongo kinasema lakini tunaona vitu vimoja vinatutuliza. Tunasoma 13. Tunasoma 13 ya Luka mstari wa 16.
13:16 Luka
Inasemaje?
inasema hivi: na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu,
Na huyu mama mwenye uzao wa Ibrahimu,
ambaye shetani amemfunga miaka 18.
shetani alimfunga miaka 18. Wewe ungali unahitaji ya miaka 5, ushakata tamaa. Miaka 10 na ngapi? Miaka 18 utateseka. Wewe unaweza kuomba tena wewe? Siwezi kukata tamaa. Lakini saa ya Yesu ilikuwa bado. Amen.
Amen.
Bado muda wa Yesu ulikuwa bado. Twende baba yangu.
Haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato?
Huyu angepaswa kufunguliwa siku ya Sabato. Mungu akubariki sana chapa.
Amen. Amen.
Nia. Yesu alikuta mwanamke anateswa. Yesu mkutendea maajabu. Haijalishi wakati, haijalishi kama watu wapo. Ha? Haijalishi. Mungu anatenda muda wote. Amen.
Amen.
Mungu anatenda hata hamuna kwenye kundi. Mungu anajitwalia nini? Utukufu. Mungu atubariki sana.
Amina.
Amen.
Amen.
Dada, simama kwanza hapa. Mungu atubariki sana.
Amen.
Huyu dada alifika hapa. Ulifika hapa siku gani? Ilikuwa siku ya tatu.
Ya pili.
Ndio siku ya tatu.
Siku ya nne.
Jumanne. Maana Jumanne. Siku ya nne alikuwa siku ya pili.
Hapana, ni siku ya nne alifika kuabudu hapa.
Jeudi saa leo.
Niko nasema ile siku alileta, si ndio huyu alileta mtoto?
Siku ya pili.
Siku ya pili Jumanne.
Eh, walikuwa na Rachel.
Ndio Jumanne Kiswahili cha Tanzania, ndio siku ya pili alileta mtoto.
Ndiyo.
Hitaji ya mtoto anapotea huyu hapa. Rafiki yako alileta mtu anapotea huyu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu haijalishi muda wote wenye atafanya muujiza. Mungu muda wote anafanya ishara. Pametoka Kimbembe, usikie Kimbembe. Unajua itaitikia Kimbembe hapa ni ukombe nauli ni ndogo. Hebu tuone. Kimbembe. Banasema tunaenda kumila. Twende tutafute mtoto. Amen. Amen. Na sasa roho yangu ilikuwa inaniambia kwa hiyo dakika, ndio maana kwambia ndio hujui saa ya Bwana. Nikajiuliza hivi leo nifanyeje hivi nimetoka. Nikataka niseme niende basi nikae na Denise. Nifike kwa Denise pale. Nikasema hapana. Roho akaniambia niondoke, nikakataa, nikakaa. Roho mmoja akaniambia niende kasa hapa. Nikaanza sema mimi hapa nataka enda kasa. Roho nyingine unaenda kufanya nini? Kaa tu. Hapa nasikia tu nitoke. Mungu atusaidie. Kumbe Mungu anataka saa yake. Roho ikanianza kunishutumu Jumatatu, Jumanne, niende kasa. Maana siku ya kwanza siku ya pili. Huyo akakuwa ananiambia hapa mimi nasikia sana ndakufa ukienda kasa. Naambia wewe, haujui kama na mtoto. Wewe sasa utakaa na wewe kuna mtoto kule. Anakaa mwenyewe. Na mimi naye mtoto ni asa mimi hapa ndakufa. Mimi zima unaniacha wapi? Nikasema jaribu hawa watu nao. Hizi miezi mbili nataka enea niko hapa. Nalalaka hapa nalamuka tu nalala hapa na tena kwa hii milango. Sasa niambia sema Mungu anakuoneka. Hapa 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 nalaka kutandika. Hapa. Paka kielewekea hapa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sikuondoka lakini kakaa kidogo tu. Na lala yangu hapa naona watu wanapiga huko. Naona mtu. Nasema huyu Alikuja na huyu binti wangu huyu. Iko ndio alikuja siku ya nne huyu. Alhamisi nilimuona huyu, nikamwangalia vizuri. Yeah. Nikaangalia na katoto kake, katoto kake. Amen.
Amen.
Ananiambia, naona anakuwa na wengine watu hapa, mwanaume na mwanamke. Nikasema Mungu wangu, hapa na regei. Kiongozi naye anajibebana na makoya zake. Naona tunaona hii ni mahitaji tena yangu. Hawa watu wa jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Yesu akaponya siku ya ngapi? Siku ya Sabato. Kidonda kinauma. Nishalowana tu kinavuja maji. Nikasema hapa nifanyeje? Nikaanza kuongea kwanza na nachungulia huyu. Huyu naye yuko nyimbo zake tutakwenda mbinguni tutashuka. Nikasema huyu. Amen. Huyu sitamuweza huyu.
Amen.
Namwangalia hapo. Ananiangalia, na mama mtoto anaendelea tu. Na kwa nikasema angekuwa basi haiko msimamizi, lakini yeye ndio kiongozi sasa hivi. Nikakuja tena nikamwambia mtulie hapo hapo. Jua hapa hii mapambano ni ya watu wawili. Nikachungulia nje nikaenda kwa huyu. Mama mkubwa iko wapi? Wapi anaota mababu. Mama mkubwa yuko. Nikasema jaribu hii. Kabia mtu mmoja ndio wewe unahitaji. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nasikia roho ananiambia nisiombee hitaji mpaka nitafutane. Wakati nilimkosa mama mkubwa nikaanza tena nikatulia. Kwanza nikaanza washuhudia. Tumbo lipasuka. Niko tumbo wazi. Ule baba ananiambia hivi. Kweli unakula ninakula, unatembea mimi natembea hiyo. Amen.
Amen.
Akaniambia mbona unashangaa? Wewe huyu nikasema ndi. Huyu akamwambia nini namwacha kwanza nimeweka niko naangalia niko na shuhudia. Sasa nashuhudia hapo ndio alivyo, Mungu yuko wazi. Namuuliza sasa unasali wapi? Ni Branham. Umetokea wapi? Umetokea Likasi.
Likasi.
Tumesikia mtoto amepotea, ndio mtoto wangu akanipigia nikakuta napanda gari ndio nikafika hapa nyumbani. Nikasema Likasi, sasa kwa nini mwenye mtoto akuje sema? Mwenye mtoto yeye mama akauli yake anayozuia na pressure. Tasha ishashuka. Baba ndio anajikaza, ndio anatuambia mwende mkwao waombaji muone kama mbingu itasema kitu. Nikakumbuka kweli, nikasema Sauli alienda kwa Samuel kwenda kuuliza punda wa baba yake. Punda wa nani? Wa baba yake amepotea. Ase huyu mwanamke wa uzao wa tumwache.
Wa Ibrahimu alipaswa asaidiwe
Anapaswa kusaidiwa.
hata ni siku ya Sabato.
Hata ni siku ya huyu mtoto kwa sababu ni ya uzao.
Sabato.
Huyu alikuja akasema hivi, aseme baba yake ni kiongozi wa kwaya ya Kimbembe ya Sebaki.
Amen.
Mama yake naenda nyumbani. Tukasema ni uzao huko. Amina. Amina. Na wewe tukuache tu. Hapana. Tutakuombea mpaka kieleweke.
Amen.
Amina. Itajibiwa tu. Amina. Kama Mungu alisema uongo ile neno anasemaka kiongozi aseme mtumu kwa kuombea mahitaji ya watakatifu. Kama ile neno la uongo ndio tutaacha kuomba. Lakini kama ile neno ni ya kweli, amen.
Amen.
Tutapambana. Haiko nje tutatenda, Mungu atatenda. Ukijikuta na wewe una dhambi, Mungu atajibu.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nilienda tena nikachungulia kiongozi. Nikaona tu mtoto angali ashamaliza kuimba. Angali tu anasema sema na waimbaji wake. Nikamkuta anaenda karibu yake hivi, anione tu. Akasema hivi, usimchokoze huyu. Mimi niko kwenye kwaya hapa naanza nitafuta tena. Nikamwambia hapa kuna mahitaji magumu baba, hakuna uchokozi. Aseme nenda nakuja nakuja. Nasema ndi nakusubiri. Nikafika huko, nikaanza omba wimbo kwanza ya msamaha. Omba maombi ya msamaha. Omba msamaha. Niko kwenye msamaha, naona mwenzetu naye anaingia na suti yake ya kianaume ya kichungaji. Nasema hapa kitaeleweka.
Amen. Amen.
Nikasema hapa kwenye mashujaa wawili watakutana. Mungu atakuwa watatu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wawili. Abawakula minwa kabo.
Ndaye mwana.
Kaka kule. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nikamwambia mtulie sasa tuombe. Na mimi hapa nishakuwa na kanguvu tunakuwa wawili. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Elisha akasema hivi, akasema Bwana wangu, mimi nimebaki mwenyewe. Akamwambia nimejisazia wengine.
Amen.
Wapo, endelea na kazi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Amen.
Amen.
Bandugu, vitu vya Mungu vizuri sana. Yaani ukisikia mambo ya Mungu matamu, mazuri, tujitwika maombi. Tukamwambia Mungu sisi ni mavumbi. Lakini ni aibu baba bapoteze mtoto. Ni aibu. Baba tuonee huruma. Sisi hatujui.
Amen.
Tukamwambia una macho saba. Kwa saa hizi unajua kwenye mtoto yuko. Ule mtoto anaitwa kama Giselle.
Jize.
Tukamta analalamika. Giselle, rudi
Amen.
Wako unasikia hapo. Ungekuwa wewe kama unaanza zimia. Mtoto wa miaka 9 wapie wa binti miaka 9. Mtoto wale nje mtoto miaka 9 utasinzia wewe. Utaanza kwanza watamuua. Mara unaanza kwanza watakabaka. Mara unaanza Mungu wangu. Maana hauko. Tena mtoto hakwenda walienda shuleni wakaenda. Mtoto alikuwa anakaa tu, mama yake anaenda kulipa masomo. Mama unaenda kulipia masomo unifuate sasa uende nifuate tu unasoma. Ndio mama nakuja. Pale kavale vile vya masomo kakavala suruali. Kakavala na kakoti. Akaambia mdogo yake bye. Mtanitafuta hapa kwenu hamtanionaka tena. Njia. Kajomba nako ni katoto akaanza ita watu. Mama anasubiri kula amelipa. Subiri mtoto aje sasa asome hakuna. Anarudi mtoto yuko wapi? Mwenyewe nilipia yuko wapi? Sasa aliniambia hivi, bye. Tutamtafuta kwa kuta tutamuonaka tena naenda. Anapita njia gani? Njia hiyo hapo. Pita mkale kanjie, hakuna mtoto. Pita mkale kanjie. Hakuna mtoto. Wanaanza tafuta asubuhi mpaka usiku, mpaka ukaingia, ukakucha. Wewe ungesinzia wewe? Amen. Katika sasa, katika ile masaa saa 10, saa 11, saa 10 ndio hao wanafika hapa. Acha piga balikasi. Balikasi wanafika hapa. Ndio wakati nilisikia maombi ya kulia. Tunalilia mtoto mwenyewe tumjui. Nikaona kiongozi machozi nakuja. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Mwache shetani tu. Watoto nao wanapolialia ndio wanamguza Mungu. Lakini waendelea kusikia maneno ya Mungu. Mungu atubariki sana. Nikaona kiongozi analia. Nami nikaanza lia. Mungu natuweka wapi? Nikajiuliza, angekuwa wangu, angekuwa Rashele wangu Mungu kama hivi niko nakufa mimi. Unaona baba kiongozi, unapoombea mwingine jiwaze kwanza wewe. Kwani unaweza kusinzia? Hakuwa wako mtoto ashashinda nje na ng'ang'ana nje. Inakuwa tena jioni nikasema Mungu angekuwa wangu sina mimi nikaangaza. Akasema rudisha, rudisha, rudisha. Kiongozi akasema baba kumbuka mtoto, baba tuangalie kwa baba tuone. Tuliomba mamisama, tukaacha misama, kuombea wazazi kwanza misama, tukatoka pale. Kwanza ombea kale katoto mapepo zikatoke, karudi tukaacha pale. Tukaanza kuombea sisi ni mavumbi tu, sisi ni mavi tu baba. Tulibadilisha. Mbingu nazo zikaanza. Amen.
Amen.
Mbingu nazo zikaanza kuja zinajoka pole pole.
Amen.
Nini wanalalamika? Nani mko Dibora na kale kadavi kengine ka majina ya Biblia ndio kule uko mule.
Tuko na majina Biblia shebade.
Amen.
Amen.
Amen. Mko kaka majina ya Debora ya Biblia na kama majina ya David ya Biblia.
Tena bashuja.
Ndio kule uko mule uko nalialia. Nini? Juma malaika wanaenda akasikia Mungu anasema nini duniani? Unaona kama wewe anatoka David wa duniani wa sasa. Na kale kingine kanaitwa ka Debora kwa sasa. Ndio ule unalia pale unalilia baba mama wanapoteza mtoto. Wewe unaonaje Mungu? Twende turudishe. Ule mnalia sana. Mwende mrudishe kwa ni wache uniache kwa
Amen.
Amen. Nenda mrudishe uniache fujo. Hamtalialia tena. Sasa kilichonishangaza. Mimi nikalala sasa ningali magoti. Mama mwenzangu alishajua si. Naanza ambia huyu hapa. Baba tupambane. Hakuna mama nasikia sasa ni wewe. Mtoto alipotee. Hautasinzia, kaa hapa karibu. Nikamtoa hapa, nikamkalisha hapa. Naambia yule mtoto. Kumbe huyu yeye alishajua siri kama basi mtumia kama mtoto amefanyaje?
Imeonekana.
Amepatikana. Ama kutoka tu hapa. Wanatoka hapa, wanachomoka wanaanza kurudi kwa mtoto anachomoka karibu yao. Wakapigia ule. Mimi hapa sina kwangu na bibi, mega zilikuwa zimeisha. Nalala hivyo ningali, Mungu leta mtoto, baba utatuaibisha. Baba uko wapi? Unakuja asubuhi, nauliza huyu. Umeleta ndoto ya katoto? Ndoto ya katoto kaniko kumtoto. Nikwambia
Ndio kabisa.
niambie ulionaje? Mtoto atapatikana? Akaniambia pesa. Niliombea mama Lawi. Wewe unaenda ombea mama Lawi? Amen.
Amen.
Jina la Bwana. Amen. Unajua vya Mungu kishakuwa mzuri vizuri. Watu wote wanakuwaka bana unaenda chukua na kingine. Wakati nani? Ha? Kuna baba mmoja akafanyaje?
Jina la Bwana libarikiwe. Akamwambia mlete tuwaoshe miguu. Akaanza kuosha miguu. Wanaosha miguu. Sasa mimi sitajosha miguu, usinioshe. Mimi ndio nitakuosha miguu. Wewe mtoto, unapaswa kuosha mwalimu miguu. Eh, mimi nitakuosha miguu. Hautaniosha miguu. Akasema si ndio ndio. Nisipokuosha miguu hauna mfalme wa mbinguni. Eh, nioshe sasa. Nioshe na mikono, nioshe na kichwa. Nini hivi nani?
Eh, ni dhambi.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa alisikia sasa ni utamu. Kuna neno unaweza kufundisha haujaelewa. Ukishalielewa vizuri, unaingia na kichwa na miguu na miguu na tumbo na tumbo unaweza kuwa na kazi. Sasa unapiga huku, wote ni Yesu. Majani unatandika mgongo. Majani unapiga kichwa. Mungu unapiga kichwa na mgongo lakini uniachie macho tu. Amen. Amen. Hivyo ndio namna tunaishi. Anapona mgongo, anapona kichwa, wote tu. Ngangari. Amen. Pambana mpaka kinaeleweka. Jina la Bwana libarikiwe. Mkeshe juu ya mahitaji ya watakatifu. Ati huyu ni wa uzao wa Ibrahimu. Ningeacha kumponya siku ya Sabato? Kama uko mtu uliokoka ukaacha dhambi, mbingu zipo. Amen.
Amen.
Kama uliokoka ukaacha dhambi, ukaacha kusema sema wewe kinywa chako, watuambia usiku kama kuna mtu alimtia kitambara, wanafunga kinywa, maana wanasemaka sana, wakifunge kwanza. Hey, wao utuliaje? Wakufunge kwanza, uko unasema vya kweli, wengine wanafunga. Huyu ni wa uzao wa Ibrahimu, hatutamwacha. Singemwacha hata ni siku ya Sabato, hata ni siku yenyewe iko ya kuokoa, singemwacha. Mungu atubariki sana. Na mwe mko hapa, mseme Mungu hatatuacha. Mungu hatatuacha. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Amina.
Tusome ile verse ya kuoshwa miguu iko kwenye Yohana. Tusome kitabu cha Yohana 13 nayo mstari wa 11.
13:11 Yohana.
Tusome tusikie. Biblia inasemaje?
13:11 Yohana. Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti.
Ndiyo.
Ndiyo maana alisema si nyote. Ndiyo, si nyote mlio safi.
Ndiyo.
Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatwaa mavazi yake, au turudi nyuma ambako Petro alisema
13:11 ndio. Hapo juu. 10 kuanzia.
8, Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Ndiyo. Yesu akasema mimi ndio ninapaswa kukuosha. Tunaona tunasikiaka sana. Tunabebeaka watu watumishi nani na mikoba kama wako na masaka ushakoshi wao. Sasa Yesu akaona hii kazi ni yake. Umaoshe Yesu nini? Miguu apate nini? Baraka. Twende baba.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Ndiyo. Kama sitakutawaza hauna shirika na mimi mbinguni.
Simoni Petro akamwambia, si miguu yangu tu,
Ndiyo. Sasa vyote tawaza.
hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
Mikono na kichwa na miguu na yote tu mikono yote tawaza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nipita na kwa safi sasa. Niendelee vizuri.
Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu.
Akamwambia nini? Kama mtu alishakaoshwa dhambi, tuko pamoja? Amen. Kama mtu alishaka acha dhambi, inabakia kuosha miguu tu, wamuingize katika kazi. Kama ni kiombaji au muombaji. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Twende baba, soma.
Bali yu safi mwili wote,
Yeye yuko safi na mwili wote. Soma.
nanyi mumekuwa safi, lakini si nyote.
Mmekuwa safi, lakini si watu wote. Tuko pamoja? Ndio maana mahitaji yetu haijibiwaki. Hivi tunakaa hapa, tuna wapelelezi wa shetani. Wewe mnaomba, mnategua mitego wako naangalia. Usiku anaenda ambia wenzao. Waliomba, walimweka katikati, walimgusa tumbo, wakagusa kichwa, wakagusa miguu. Na sisi tena twende tubebe dawa, tuweke kutumbo, tuweke kwa miguu na kwa kichwa. Wapelelezi bapo.
Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti.
Alikuwa kama katikati yake mko Yuda. Na Yuda wako hapa anasumbua uzao wa Ibrahimu.
Ndiyo maana alisema,
Wewe ni uzao wa Ibrahimu? Wewe si ni uzao wa Ibrahimu?
Maana unasumbuka. Mzee wangu, sio uzao wa Ibrahim. Shetani hawezi akakuacha. Ndio maana majaliwa ikomi. Kama tumechaguliwa tunakuwa wazao wa Yesu Kristo, shetani kuzimu hata kuacha. Usiseme kwa nini sisi tunamtumikia. Shetani hatafutaki wenyewe wako ndani ya shetani. Anatafuta habari wenyewe wako ndani ya Yesu. Mpaka warudishe nyuma tu. Mungu atuhurumie.
Amen.
Malizia baba. Umefunga. Twende.
Akasema, ndiyo maana alisema si nyote mlio safi.
Wasema nini?
Amen.
Amen. Chini hapo kuna kaneno kazuri.
12.
Anasemaje?
Bali alipokwisha kuwatawadha miguu
Alipokwisha kuwatawaza miguu
na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, je, mumeelewa na hayo niliyowatendea?
ni akawaambia, mumeelewa ninyi uzao wa Ibrahimu kwa haya yenyewe nimeyatenda kwenu? Akasemaje?
Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana,
Mko mnaniita mwalimu na Bwana.
nanyi mwanena vema.
Hapa ndio Yesu alikubali kama ni mwalimu. Mungu atubariki.
Amen.
Wakati watu walimuita mwalimu, alikuwa anasema mimi kwa nini naniita mwema? Kwa nini nimuita mwalimu? Alikuwa anakataa. Ukitaka endelea na karama zako, usijiite kama uko kitu. Wewe ni mavumbi tu. Hata uombea mtu akapona. Wewe tutakuzika kesho na tunakunywa uji. Amen.
Ndiyo.
Sijui kama hapo mnanielewa. Wewe si kitu. Tutakufia na wewe, tutakulalisha hapa, tunakuimbia manyimbo, tunakuweka kwenye sanda, tunakubeba, tunasema ametoka mavumbini, amerudi mavumbini, tunaenda kuzika. Ndio maana mwanadamu hana cha kujivunia. Amen.
Amen.
Twende baba yangu.
Maana ndivyo nilivyo.
Maana ndivyo nilivyo. Mimi ni mwalimu. Lakini nilikuwa mimi nanyamaza nawaambia kwa sababu ninyi ni wanafiki. Ninyi niko kati yenu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Twende.
Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu
Kama niliyo Bwana na mwalimu
nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadha miguu ninyi kwa ninyi.
nishawatawaza miguu, na ninyi mtawazane miguu. Mungu atubariki.
Amen.
Ameachia pale baba.
Amen.
Na ninyi kiongozi David, tawaza watu miguu. Ba mama, tutawazane miguu tunapoombeana. Mie neno likanituma kwenye mama mmoja, mjane mmoja, nikakuta kwenye alitawaza, walimwambia mjane wa kusaidiwa, mwinuko kusaidiana, mwenyewe atasaidia, ngo alitawazana miguu. Hilo neno likanituma mpaka kwenye Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 10. Nikasema hili neno naenda gusa. Hii miguu nilitafuta miguu ni nini? Amen. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Nisome baba. Inasema
5:10 Timotheo wa kwanza. Naye ameshuhudiwa kwa matendo mema,
Huyu mjane wa kweli kweli ameshuhudiwa kwa matendo mema. Alifanyaje?
ikiwa amelea watoto,
Huyu alileta watoto wake vizuri.
ikiwa amekaribisha wageni,
Huyu alikaribishaka wageni. Unakutaka watu katika manyumba zao. Mgeni akifika tu wanaanza nini? Kuna wamama wako hapa. Mtu anamalizaka anamaliza mwezi. Hauyalisha mgeni hajakula kwa chakula chake. Tunasema nitabarikiwa, nitaenda mbinguni ya baba yako na mama yako. Unajua kisa wanaihangaikiaka. Mungu atuhurumie.
Amen.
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 Na mgeni akipita yake mama vijana wakipita, unaanza sema hivi, hautaenda, usiku unaingia. Nenda sasa kwenu. Kusudi tu usonge ugali ule mgeni. Tunapaswa kujua kukaribisha wageni. Usio unamaliza wiki mbili hawajakwambia ubarikiwe. Ndio maskini watu walikuja kupata mwezi yote, unanielewa? Mwaka unaanza leo siku ya ngapi? Tunaanza siku ya kwanza mpaka siku tena ya Jumapili hawajakwambia ubarikiwe. Unaanza tena hawajakwambia ubarikiwe. Unajua kubarikiwa ni nini? Unapofanya hivi, asante Mungu akubariki, unabarikiwa. Sasa wewe vile vile tu na magumu yako na mateso yako na kuwazawaza kama vile mjinga. Hapana. Soma hiyo verse nilikuwa natafuta kwa chini.
Ikiwa amewaosha watakatifu miguu,
Kama ameosha watakatifu nini? Miguu. Ndio maana Petro alijikatalia kama hatamuosha. Ndio maana akasema yeye alete maji. Yeye akawaza ni maji. Lakini unapopambanua hili neno vizuri, ni vitu Yesu alikuwa anawapakiza ndani. Ni vitu Yesu aliwapatia vya kiroho. Wenyewe watashinda navyo dunia.
Amen.
Amen.
Nikamwambia sasa, kama utaoshwa hauko katika sehemu ya watu wangu. Na wewe kama Petro niko na kuandaa, wewe ndio kichwa, wewe ndio jiwe, wewe ndio mwamba. Nalijenga kanisa, unapaswa kuoshwa. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mnasikia neno la kuosha miguu? Ili neno tuko tunasoma hapo. Aliko la bapapa wajane. Mshaona wapapa wajane? Papa mjane akuage, mjane wa mwanaume akuage. Ni mwaka 10. Hatu kwanza mkanisa hatuna mjane. Mwanaume mjane hatuna. Lakini mama wajane hao wanaenda. Jiulize kwa nini wao mwanamke akiolewa ni mbaya, anapaswa kulea watoto. Pambana na hali yako mpaka kieleweke. Amen.
Amen.
Ndio maana unakutana Biblia inasema kama mama mjane wa kweli alikalaka, akalea watoto vizuri, akatulia, hakuolewaka, akaosha watakatifu miguu, akabariki wanaoteswa. Si ndio wanasema?
Ndio.
Nimalize.
Ikiwa amewasaidia wateswao, ikiwa amefuata kwa bidii kila tendo jema.
Kama ulisaidia uzao wa Ibrahimu ulioteswa. Wajane wako hapo nasikiaka tunaenda kupokea baba wajane. Wewe mjane hauwezi kubarikiana. Maana tuletea kaunga kwa wajane. Unaenda unaweka kwa kitengo na funga na funga. Maana kwambia mjane anapaswa kutoa. Kesho kaniko natangaza. Miaka itakuja itakuwaka mjane. Kumbuka usio nasema naenda kupokea baba wajane. Saidia na wewe. Mungu atubariki.
Amen.
Ndio niko nasema neno la kusaidia wateswa. Yesu akasema hivi, huyu wa uzao wa Ibrahimu siwezi nikamwacha, nitamsaidia kwa sababu ameteswa miaka mingi. Ndio maana tunauguaka juu ya mahitaji ya watu. Unakutana mtu namfungia umjue ya hiyo. Napiga tu simu, nisaidie. Uko wapi? Niko huku. Unaanza funga kwa sababu ameteswa. Mungu atubariki sana.
Amen.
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 Kuna kitu kimoja mimi kinatumaka naomba sana. Wakati nionako ni baba aliniombeaka, huyo baba aliniombeaka, siwahi ona mwingine muombaji naye anaweza kwamba sio baba aliniombeaka. Aliniombeaka na akahama na nyumba kwake. Aliniombeaka na kahama. Mpaka akakuwa analala, analala anasimama na hata sinzia. Haya madaktari ya duniani wanasinzia. Huyo baba hakuwa anasinzia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Amen. Tena wewe unataka tabiriwa bali kuloga.
Amen, amen.
Yeye hakuna siku anitabiria bali kuloga. Ananiambia tu aliniloga, hakuniambia aliyeniloga. Na kaniambia hakikisha namsamehe. Huyu mwenyewe alikuloga. Ili ukifa uende mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watu wa uzao wa Ibrahimu Mungu awabariki. Niko nakwambia kwa uzao wa nani? Ulizaliwa wapi? Baba yako ni Mkristo, baba yako ni mpagani. Kama ni mpagani, kama alikuzaa njaa mbaya, akakubeba kwa wafumu, nenda uombe Mungu akutoe mwa zile njia katika kwa vile vizazi vya laana. Unakutana leo mikosi yako haitoki, unasingizia na wachawi kwenye walikubebaka wewe au kutokaka. Mungu atuhurumie.
Amen.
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 Huyo baba akasemaka hivi. Acha niseme kaka neno pamoja nimalize ujumbe wangu, nishamaliza hapa. Nataka tu niongee kadogo tu. Naongelea kwa sababu huyu baba alisikia wivu ya kuniombea mimi. Akasema huyu mama siwezi nikamwacha. Hapo nishakuwa kazee. Uko unaniangalia unaweza kama niko mzee wa miaka. Unachezeka na mwili unajipodoa, unaiweka maeleni, unatembea unaweza kama unaweza. Haka kaji mwili ni bure tu. Nilikuwa kaniisha isha. Kuisha. Lakini sasa Mungu acha tumbo ishavimba. Tumbo ikapungua. Tena kavimba tena mara mbili kitofu kinasogea kinasogea kinasogea. Ndio wakaleta maneno mawili. Baba kanambia hapa kunaweza kuwa mganga wa kienyeji. Anaweza kukutunza. Nikamwambia baba, mganga wa kienyeji hawezi kulingana na Mungu aliyeniumba. Nitume tu niende niombee. Mwe mko na maombi karibu hapa. Tutoe maombi wapi? Wapi tutoe maombi? Watu wote walikuwa waombaji, wakaanguka, wakachukua silaha, wakawa mai mai. Wala mnasikia hapa mai mai. Hakuna muombaji. Maana unaangalia kuchukua ruashi wote watoto naenda, hakuna muombaji. Tutoe sasa muombaji wapi? Baba kaniambia sione muombaji.
Mmoja akaniambia mimi najua kwenye waombaji wako. Kuna muombaji mmoja iko fasi fulani mbali, ni mchungaji. Alikuwa na kijiji chake kilikuwa kinaishi karibu. Twende tukaongoza. Ananiambia tutatembea kwanza asubuhi mpaka jioni, mpaka magharibi. Unatembea na miguu. Na unajua watu wa kule kwetu sisi wanatembea na miguu. Kwenye utaanza asubuhi mpaka manake utachoka. Tukatembea, tukatembea. Mie tu nilikuwa naenda na vimba. Kitoko naenda kina vimba. Nilifika kwa ule baba. Kuna watu wana macho. Nilikaa tu hivi. Nilikuwa niko naombea watu kanisani. Yapo na chumba cha maombi kanisani. Watu wote namuomba na ingia na anamsubiria hapo. Anaanza kuomba kaka. Akamaliza akaniambia, "Wewe usiongee. Kaa hapa." Nikakaa. Ulilogwa hivi. Ulilogwa hivi. Mwenyewe alikuloga bali mlomba mtu wa kukula. Wewe unalogewa wewe. Nilikuwa nakupa sasa nini kaimani kadogo. Wazao wa Ibrahim Mungu anawatetea.
Amen.
Bali kuloga, balikaa kikao. Bakalomba mwenye alifanya mtu. Akawaambia nina kamtu kakali. Tunaloga akalogeke. Tunatenga akategeke. Sasa aka ndio kenyewe mtakaloga. Kwa sababu tumeshindwa tumlogee mkitofu. Bakachukua kitofu cha mtu, kitofu cha mwingine mtu. Bakaweka mchakula. Mimi nikala, sikujua kama nimekula chakula kibaya. Nilipokula sikujua. Yaani tia nitokea tu, niliona tumbo naanza vimba na sura naanza vimba. Sababu huyo mama muombaji anaanza niambia. Akaniambia tumbo yako ikavimba. Nikamwambia ndio. Ulirudia kwenye kaburi. Kaburi akasema ndio. Akasema sawa. Nyuma ile tumbo yako kuvimba sana, kizazi kilitoka nje. Kwa kasi siku nyingi upatake njia za choo kubwa na choo ndogo make wese. Nikasema ndio. Niko nasema akaniambia Mungu akakumbuka kidogo. Amen.
Amen.
Akasema niko uzao wa nani?
Ibrahim.
Uzao wa Yesu Kristo. Huyu mtoto aliimba. Akaniambia hivi, Mungu alionaka huduma ulimwimbiaka. Ndio maana mimi nikitaka kuimba naimba tu. Akakumbuka akasema huyu acha nimsaidie. Amen.
Amen.
Kama wewe Mungu alikupatia karama, kama ni kuimba utaimbia mkaburi.
Ndio.
Utaimba ngali duniani. Amen.
Mm.
Kama ni kuomba omba, kama utaombaka tena. Kilichofanyika ni kikubwa kenye mpaka hivi nikikiongea dunia inatikisika. Ule baba kaniambia, na ukienda kwa madaktari wakifanya operation utakufia kitandani. Ukikunywa dawa ya kizungu utakufa. Ukienda kwa ganga kienyeji, yani mfumo mwenyewe alikuloga ni mkubwa kuliko mfumo. Wewe niambie ungepona. Lakini Mungu hakuna anapima tu karama ya nyimbo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Alikuwa anapima karama yangu ya nyimbo. Ndio yenyewe ilikuwa inanitetea. Kuna muda utajitetea, kuna muda utaomba. Lakini ile karama itaomba.
Amen.
Ile karama italia.
Amen.
Niko hapa hawaimbi tena. Angalia yule mtu anayeimba tena. Angalia tena haimbi.
Amen.
Mponya aimbe, niko hapa nasubiria. Malaika naenda kalia mbele za Mungu.
Kweli kabisa.
Amen.
Amina.
Lakini nyinyi wavivu tu hamtaki kumtumikia Mungu. Unakuja wa kuombea uwezo kaomba. Lakini mtu anapaswa kuombewa anaomba. Amen.
Amen.
Usitegemee muombaji. Muombaji ni mwanadamu kama wewe. Piga na wewe magoti mwambie baba yangu niko hapa. Mkichanga maombi yako na ya muombaji inapasua mbingu.
Amina.
Inafika kwa Mungu. Mungu anasema kuna kitu gani duniani? Anasikia dunia kiti chake cha enzi kinafanya kiki kiki. Hivyo ndio maombi yanatikisaka Mungu. Anatikisika anasema kuna mtu amenitikisa. Kuna nini duniani? Anasema kuna watu wameungana wanaombea mtu. Huyo mtu naye yuko tayari. Unaweza ukampa mtoto. Jina la Bwana Yesu.
Amen.
Amen. Mungu naye anafanya kitu.
Amen.
Maombi ya huo baba na imani yangu. Nilikuwa mwambia Mungu sikubali mlozi akule nyama yangu. Sikumbwaka na mchawi. Na nikikuliwa nyama na mchawi atakucheka mbinguni. Ndio maombi nilikuwa nayo. Shetani atacheka. Wewe utalia. Nikipona shetani kuzima atalia. Utatukuka. Na kunyuta nituma ndaenda.
Ndio.
Hiyo ndio ilikuwa maombi yangu. Hiyo maombi ilinisaidia. Na kumbuka uimbaji tu. Nikisimama kwa madhabahu nihubiri. Mungu atasema Mungu wa Raheli. Sasa nikifariki hapa shetani atacheka. Na wachawi watasema tuna nguvu. Tulipangaka tumlogee mkitofu na tukaweza. Sasa kamekufa. Sasa wewe Mungu unapatia wachawi utukufu. Nikiomba vile imani hapana.
Ndio.
Yule baba kaniambia asubuhi niulize Mungu ndaombaje.
Juu hapa utaenda tunziwa. Nikwambia kidogo, nilienda uliza dokta. Kuna dokta alikuwa anaishi karibu. Akaniambia uende kwanza pima. Nilifika kwa dokta, akaniangalia kwanza, akaleta vipimo vya kupima mimba. Vipimo vya mimba akaleta. Naona vipimo vya dokta unasikiza mtoto mdogo. Kitovu kisha fika hapo kinakuwa sawa, maana kinakuwa kimevutana kinakuwa hapo. Akaleta kipimo cha mimba, akamwambia kia nini hiki? Tunakuja kupimisha mimba. Nikasema mimi sina mimba. Nini? Nikasema kitovu kinavimba. Hapana, haujui mna mimba hii. Tutabebana na wewe, nikala. Kaweka masikio. Hakuna mimba. Nikamwambia nishakwambia binadamu vinavimba hivyo hivyo. Sina mimba. Na akaniambia hivi ni kweli hauna mimba. Ninasikiliza hakuna mimba. Akaniambia hivi, uko kabila gani? Nikamwambia mimi ni Mfulero. Asema mnalogaka sana. Alishangaa vitu vya kushangaza. Maana kitu kuna uko nafunga mpaka tumbo ishafika hapo. Mpaka akaniambia hapana dada ulichelewa. Rudia tu nyumbani. Akanipa vinini vya kichwa. Vidonge vya kichwa hivi ni unauma kichwa na kunywa. Ndio wenyewe alinipatia. Hii ni mtoki hapo. Anaona wenyewe hajawahi ona.
Made compliqué.
Amen.
Amen.
Nikamwambia si bwana hii ni ya kichwa, sema nenda tu toka hapo. Nikaenda na vile ya kichwa. Kuweka mkinywa, ananiambia kunywa kwanza hapo hapo. Kukunywa hapo hapo kile kitofu kilikuwa kinavimba kinafanana hapa kekundu. Kapata kinafanana hapo. Juu ya vile nina shani. Ndio kupiga kwa yule muombaji akaniambia, nani alikwambia wende? Angalia sasa. Nikasema si bali nipeleka alisema kama upime fasi yote. Sija akasema kama baba kupima. Akaniambia unaangalia sasa. Bana suma yake wewe balozi wako na wewe. Wewe tu naona hiki kingozi kyako lakini uko mkachupa. Hivi ulienda wakakuona wakasukuma wakaingia mwa vile vinini. Ndio tena wameongeza tena. Nikasema sasa ndaponaje? Ndugu yangu Mungu yupo. Jaribu yako ni ndogo kuliko langu. Hauna jaribu hapa, weka imani. Uko na jaribu ndogo tu. Jiamini kama Mungu anaweza. Jiamini kama Mungu atatenda.
Lola pela mwaye ya kusosola mwaye ya kubeni.
Amen. Weka imani fasi moja. Angalia kenye Mungu alitenda kwangu. Amen. Ule baba akaniambia una imani, nitaomba. Akasikia wivu. Akaenda akaniambia naenda piga magoti. Akasema sitaombea hapa. Nilimkuta alikuwa mafungo ya miezi 2. Iko kwenye kama vile kama ni mtawa. Alikuwa hatoki nje. Anatoka mahali mafungo ya miezi 2 na mimi nafika pale. Alikuwa na macho na kuangalia mpaka unaogopa. Sasa utaweka wapi? Akaniambia napanda mlimani. Hizo karama niko nazitafuta. Hizo karama baba yangu nazitafuta. Huyo baba leo niko nakumbuka nani ameshakuwa na wanawake wawili mpaka nasikia natetemeka. Nasema Mungu, kwa nini wenye watu wenye vipaji wanaanguka? Wewe ng'ombe mtu tumbo ipasuke. Uanguke hivi ana wanawake wawili, ananiambia huyu ng'ombe alianguka. Nani angeenda kwake? Mungu atuhurumie. Lakini kama Mungu ananisikia, Mungu ni baba. Kama mwisho mzuri aliteseka. Mwanaume kona anagongesha mwanamke. Vitu kuna toka mtumbo anavivumilia. Kweli. Yule baba alienda kumlima akauliza Mungu, Baba, huyu aliloga ni mwanadamu. Wewe ndiwe Mungu. Huyu dada hapo ni namna gani? Baba sitatoka hapa. Baba huyu dada hapo ni namna gani? Mungu akamwambia umefanya vizuri kushuka hapa. Hapa nataka nijionyeshe kama Mungu. Akamwambia neno la kwanza, anamwambia hivi, mnasema kama Mungu wa Israeli. Hamjawahi niona. Nataka nijionyeshe kama niko Mungu wa watu wote.
Amen.
Amen. Akanyamaza kimya. Mungu akamwambia shuka, wewe ndio muombe. Wewe ndio uombe. Hiyo tumbo yake utaomba tumbo itakata. Ikianza luma atahara. Ikiara uchawi mtumbo yake mko nyama zapata hapa. Ataziara zitatoka atabaki salama. Akashuka. Akaniambia unaniambia nikufanyizie mzangu. Nikakaa. Akaniambia kaze roho, naomba. Tumbo ikaanza luma. Hiyo ndio nakwambia nyama na kweli. Ukaze roho, naomba tumbo italuma. Tumbo iko kimya, inavimba tu haijaluma. Inavimba tu na haijaluma. Akaniambia naomba tumbo itauma. Ukaze roho kwa sababu utarudia tena mauti. Nikasema ndio. Nasikia italuma, mbona iko sawa. Wakati napiga fuara, anaomba tumbo kinakata kaa. Roho ikakokota. Ikalia gugu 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 gugu. Gugu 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 gugu. Banavuta roho. Banavuta roho. Banapanda. Gugu gugu gugu.
Vitu vinatembea, vinafika, naanza zimia. Akafungula kwanza macho, naanza mwangika, anasimamisha kwanza. Unataka kufa? Hausikii wese? Hakuna wese. Mungu alimwambia nianza ndahara. Sisikii kuhara, unaniua. Unaniua sasa, ungeniacha nikufe tu hivi na bure. Hivi ndio nakuwa kaniambia bana, niambia ukaze hivyo, kaza bado. Kumbe ule mchawi, ile maombi inatembea mkila fasi. Hakuna kenye Mungu hawezi fanya ukijitoa.
Amen.
Unapata kujitoa. Jina la Bwana libarikiwe. Ile maombi inatembea mumwili, ile maombi inatembea mtumbu. Mpaka watu wakaja wakamuona mbaya. Wakaanza mwambia, kwa nini umefanya hivi? Mungu atusaidie sana. Tuache huyu mama tu. Ungeacha wote kumuombea. Anatusumbua na Mungu. Tusimamishe tena ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ni mwema. Banamlaumu naye anasema na mimi sijui. Banalia unaua mtu wa watu. Banaita wakaka yangu. Kulikuwa kakangu wawili. Wanaambia hivi, dada yetu alikuwa ombewa, alikuwa ulikuwa muombea, alikuwa salama. Ndio wanaanza mwagika. Kule kumwagika. Sura ishageuka ya mfu. Kidonda kishafanana keusi na ni kitofu keusi. Yeye anasema hivi, ndugu, Mungu ananiambia tahara. Sasa mbona hali ule mchawi? Omo vile alikuwa na vimazura tumbo alikuwa na kata. Hivi sasa inakuwa hatari. Huyo baba nakimbia tena mbele za Mungu. Baba, ulinidanganya. Unaona sasa magumu. Machozi analia. Mungu anamwambia hivi, yo. Niliona hii tumbo nikakwambia kama tumbo itapasuka, hautamwombea. Lakini kikitofu kyote kitatoka. Ule mchao utoke hapa upitie hapa uende nje. Kwa nini ulifanya hivi? Hapana. Wenyewe walimloga, kuna neno walisema. Balimloga basema hivi, tutamlogea mkitofu ndio tumuue. Kitofu akiponaki. Sasa kwa sababu alitamka hivyo, ndawaonyesha kama niko Mungu. Na pasura ni tumbo na kitofu kibaki wazi na mtu awe anatembea ili wachawi waone kama hawana nguvu. Amen. Ni hatari. Ni hatari. Kile kitofu chote kikakatika hapa kati. Hapa tumangu kwa wazi. Kikatoka kyote. Na nikwambia kikutoka mara moja. Hawa papa walikuwa washakuwa watatu. Huyo baba mwalimu na mwingine na mwenzake. Bakaambia tulikuwa na uzi yangu jamaa yangu. Mfunge vikombe hivi. Hapo wanaanza pima Mungu. Kuna watu wanapima Mungu. Mpaka nao wanashangaa. Wakachukua vikombe. Wakafunga kwanza humu hivi. Wakafunga kingine humu. Wakasema Mungu anasema atafanya operation. Tuwe tunaangalia kutumu, tuone kisi namna malaika hawakufungaka macho. Wanaangalia malaika namna ataleta kisu. Hawakuona malaika. Bako wanaomba macho iko wazi. Baba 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 baba. Wanaona tu kingozi, bako wanakitoa. Kikakuja kyote, kyote. Bakatupa, wachawi wanatupa kule. Vitu vikajitupa macho yao. Ule wa chini yake akakimbia. Ule mwingine akakimbia. Kulikuwa jamaa yangu, mke wa kaka yangu. Kaka yangu mimi ndampata mara mbili. Akatoka nje akaniacha hapa. Vile natoka mtupu vinanuka mpaka nyumba inanuka. Ule mama alikuwa ananiombea akasema hapana. Mimi hapa siwaelewi, sijui niko wapi. Akasema hapana. Acha nitoe kwanza nifungue mlango nikae. Mungu akamwambia rudi hapa hapa hapa. Hakuna wewe na harufu hapa. Ukitoka hapo mtu anakufa. Mimi niko ndani yako. Ndio maana mimi nisemaka hivi. Ninaweza nikaima muombaji. Siwezi nikamsema mbaya. Mungu akamwambia ukitoka niko ndani yako. Ukienda utanitosha nje. Utata atakufa. Watakuonyesha maiti. Kaa hapa hapa tu vinuke. Vinapotoka vitoe vitupe. Teka tena kikombe kikijaa tupa. Lakini usitoke. Upige maombi kila saa. Alikuwa anasema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Anakamata kikwembe, analeta, anamwambia Demengo, rudia tena ulete maji ya moto tuoshe. Bakaniosha hivi vile vilitoka. Vile vinyama vyote, nyama za kukauka zikatoka kwa mkitofu. Zikaishi, wakaenda wakachimba shimo wakazizika. Bakazizika wakarudi. Wanakaa utumbu tumbu unatoka nje. Huo utumbu tumbu uliogopesha watu mpaka nilikuwa nasikia masikio wanalalamika. Jamaa yangu alikuwa unachomoka, unatoka nje. Akakimbia nje akaambia, baba, muombaji anaua mtu. Ule baba alikuwa anasema jina lake nishakasahau. Anaua mtu.
Kaka anasema nini? Dada yenu utumbo uko nje. Eh? Banakimbia. Unasikia watu wanakuja wanamke na wanaume. Kiki kiki na akaacha kwanza tumbo. Asa ni kweli tumbo uko nje. Huyo anakimbia. Watu mwende muangalie pale kwa saa fulani ya sepake. Mtu mtumbo uko nje. Ule mwombaji anaua mtu. Kaka yangu mdogo mwenyewe ndafuna maandiko akasema hivi, mie nitakupata na mapanga. Hauwezi kufanya hivi. Nani anasema wandugu? Mungu we. Kaya anajua kama hapo na hapo na amlogo na ule baba akakuwa anasema hivi, Mungu uone sasa unanitesa. Alikuwa analia tu. Kwa sababu anasema hivi, hakuna dokta hapa. Akasema hivi, akamwambia wenzake, tufanye tubebe kwanza hivi hivi uchawi umetoka, turudi tubebe kwa tumweke kwenye kiti, tuko mbali na magari. Tusuke suke vitu tumweke hapo. Tumpeleke kule kwa madaktari wa afya. Bafanye tena wapasue, arudishe utumbo. Mungu akasema wapi? Achia hapo. Niachie hapa na wewe utumbutumbu. Na kidonda hawapiga shindano ya kansera na Mungu akamwambia hivi, kama unajua ni mganga ndio alifanya hivi, mpeleke. Kama unajua ni dokta wa duniani, utajuta. Hao wenye mtu wao watakubebesha kitu. Kumbe wewe mwachie hapa, kazi yako ni kuomba na kuomba. Omba tu. Yeye anajiuliza, bandugu, hata wewe unaangalia mtu uko nje. Bandugu, kidonda kiko hapa. Ha? Kiko kinamwanga maji, maana mishipa yote ya kitovu katika maji kwa inatoka tena. Inatoka hapa nalala mpaka inashuka, inaingia mlongo huko inashuka vile. Bana nikilowana kila dakika wanabadilisha manguo. Banaogopa kwanza maji itapungua mwili. Banaogopa kwanza damu itaisha. Banaogopa pumzi itapita itaisha. Banaogopa vile mtu mwenyewe uko nje. Mtaingiwa kama nini? Maana bako na boka. Banasema kwanza baridi, unasikia sema baridi inabakia dakika kidogo. Baridi kiingia mtu mtumbo anakufaka. Hivi hapa Mungu ananiweka mjaribu. Wenzako wanaweza mlaumu, unajiwekaka wekaka. Usingetuambia. Nani anasema mimi wananiambia niende niombe tu. Na mimi nilikuwa najua. Tungetuita na sisi tusaidiane. Wewe peke tumekatuita mazamu mazamu. Angalia sasa. Wanasema jioni, nikafikisha jioni tu tumbo lipasuka mchana. Kakuwa kama angalia saa 11. Niko tu macho. Usiku yala niko tu hivi. Kidonda wanapiga bachawi. Bachawi ni hatari. Niko nasikia kwa dakika moja. Kidonda kina kwa kinawaka mtu. Na tena lalamika ya akisema kwa jina la Yesu kimya. Inakosa kupiga sindano. Kinanyamaza kimya. Amekaa tu hivi. Niko naniangalia. Mimi tu nafunga macho. Kikipiga mishale sana. Yao! Anasema kwa jina la Yesu. Kinanyamaza kimya. Anaambia na niliona kama maombi. Kama niliona kama Mungu mzima mzima. Mzima mzima sijui ninaweza nikamshuhudia. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Wiki na Mungu akasema atakufa wiki kaisha. Yaani njoo semeni mnasema mtoto wa kwetu. Wiki kuisha. Wakasema Mungu mnampatia uji. Bakikoroga uji naweka mkinywa. Nikikinywa ile uji wanaweka ile uji. Inapita natoka mki inaingia mkinywa. Ikipita hapa mkidonda inatoka nje. Namna iko ya moto mkinywa, naweza kutoka ya moto moto. Bula butumbutumbu buko nje akukatika. Maanake buko bunaning'iniaka tu hivi. Hivi. Buko hivi. Bana bukunjaka kunjaka hivi munguo anafunika. Sasa ile chakula nakula inatoka mkidonda, inapita mwa hii njia ya minofu. Inapita kwa mtumbutumbu, inaingia mtumbutumbu. Inamwangikia. Banashamisha maji ya baridi. Banachukua wanabuocha. Banageuza tena hivi. Wanageuza, nikigeuka nao unaenda hivi. Banaleta maji wanaosha tena, wanageuza tena hivi. Bakimaliza wanakamata sasa nguo, wanamtega hivi, wanafunika hapa, wanafunika funika kusudi baridi si. Vinguo wanafunika funika. Hakuna ngubaa, watafunga hapo vile jamani. Bakimaliza wanakaa tu, wanasubiri nitakufa kesho, kesho yake naendelea. Ikabidi yenye kinishangaza nikwambie siri. Niko macho na niko nakaa. Akaniambia siku moja, kaa sasa uangalie tumbo yako. Nikaangalia nikashtuka. Nikasema kifo hii sitakufa hivi. Nikaanza omba Mungu nisaidie. Kweli unampa mchawi nafasi. Unaniima nafasi ya kushuhudia, unampa mchawi. Mimi niko naomba tu vile. Mume wangu akaja akaniambia hivi, ndio hivyo ulivyo. Mke wangu nilikuwa na imani kama wale tutapona turudishane. Basi mimi niruhusu niende nioe tu. Utumbo nje hivi. Nikamwambia hivi, usioe na siafariki, subiri nitakufa tu kesho utaoa. Kaza roho. Akasema lakini hapa imani imeisha, imani yake kaisha, kaenda nyumbani kwao. Nikabaki.
Ule baba ananiambia hivi, anafunga macho. Kuna watu wanakuja, wanaleta mapepo. Sai sai unakata roho. Baki kuona hivi unakufa. Nikasema bako wapi? Bako njiani wanatoka mbali. Alikuwa na macho. Huyo baba sijawahi hiyo. Maana yake ndio unaona kama wagonjwa wengi wanakufa. Ushazala vizuri, mtu anakuja kukuangalia. Anakuja na kuona. Ushapona ugonjwa, mtu asa fulani alikuwa shapona. Lakini dakika kidogo tu mambo yalibadilika na mtu akakata roho. Mungu atuhurumie. Ndio maana tuombe sana. Sema ni hatuna macho ni kuomba tu. Amen. Yule baba akasema, bako njiani. Akaniambia simama, niliona Mungu macho yangu. Nisimame na ule mtumbutumbu ulikuwa uyakatika. Nikamwambia ndafanya sema, mkamate mkikwembe. Mkamate mkikwembe ndio. Akanisimamisha, nikasimama. Akaniambia usikunjue mgongo, kunje tu. Ule hivi. Uko mnaning'inia hiyo mikono. Nakukamatia mguo. Nakamata hivi, mai ya mtumbuka napita mvidole hapa. Na mtu hakufi bandugu. Mtu anakufa mapenzi ya Mungu. Hakuna mchawi aliwaka mtu. Wewe mniambie ni kitu gani kilituma sikati roho? Wewe si mjiuliza hata tunasema kama chawi. Mchawi hawezi kaua mtu. Tunakufaka Mungu amependa. Hapana kuogopaka mchawi maisha yako. Na mlaya hivi natoka damu nje. Na mai iko napita humu. Na tumbo iko wazi, mbona sikufi? Ananibeba chini ya mtu ananikalisha hapo. Ananiambia shikilia hapo niende nipambane nao niwasubirie watu. Kama nitaka kama siarudi, usitoke chini ya mtu. Hata nibeba kwa manyumba. Chini ya mtu. Na ikala pale na leo mtu. Baridi kishaingia na chukusa baridi. Anafika na wasubiria. Anafika, anapiga hodi. Tunaangalia mgonjwa. Anamwambia mkae hapo hapo. Anapika fua, anaomba, anaomba. Anamwambia nendeni kuona mzuri, kwa mtazurulia. Tutakuja muone. Yuko wapi? Ama amekufa? Hapana, wewe mwende tu. Banaenda huko, nasikia tena nakuja umayani. Uko wapi? Pale bado uliniacha. Ananisimamisha tena. Kazi ya utumbo mikono. Na utumbo wewe mikono. Tena utembee. Kisha tena ndio mchawi huko. Hamna imani tu. Ukiona mtu anaogopa mchawi hana imani. Baba yangu David mchawi, utumbo ule mikono hivi, huko mtumbo uko nje na tumbo iko wazi. Kutoka niambia uko mchawi. Mchawi aliua. Nilipenda kufa mwenyewe, hapana wewe mchawi. Hauwezi kuua mtu, wewe uko nani wewe mtu? Ushaumba mtu kwa wewe mtu. Ushaumba nani kwa wewe mtu? Mungu anakuruhusu tu mlipe na huyo aende yake mbinguni. Mpe gari. Aende apumzike. Hauwezi kuua mtu. Pumzi yenyewe Mungu aliweka unaweza kuiondoa. Amen. Amina. Nikakaa na ule mtumbo ukaanza kauka. Ukaanza ndio unakauka, ukakauka, ukakauka. Ukasema hivi unakauka ukikatika na wewe takatifu. Mwombaji akaniambia ishi matengenezo. Ananitengenezesha asubuhi. Saa 6 ikifika, ushaweza mbaya, sema tena, natengeneza. Jioni sema tena. Ukiwa usiku unataka lala, sema tena. Natengeneza tu tena. Wanaogopea ukikatika na wewe takatifu. Nikakia shituka, uko karibu yangu ishakatika. Mbona sasa roho ikuluma? Na mkalisha pale. Baba mwambie ananiambia hivi. Sasa nimekuacha naendelea tena. Mimi nikanyanyua tu ule mtumbo ndogo umekatika. Anataka kimbia akasema, eh? Ndio nini? Ungani unapuma akasema ndio. Hakuna kwenye kuliuma nikasema kuna. Unakatika tu. Akasema Mungu atabaki leo. Akapeleka kaenda akakufa. Akaniambia tu tena neno lingine. Asema hivyo utapataka choo kubwa na choo ndogo. Maana sasa pataka wese. Tumbo imekatika. Akaniambia vile basi mtumbo unaenda kama chakula unashuka mpaka njia za kwenda kutoka nje. Sasa wewe umekatika. Maana hivyo wewe utaishi hivyo ukikula chakula na mwagika. Yana lala usiku tena. Mungu anamwambia ule mgonjwa wako nataka kufungua njia za choo. Anataka kupata uweze apate vizuri. Na tena uende mwambie siku atasikia uweze ya kwanza, asiende muweze. Aende fasi moja chini atanyamba nyama yapata. Ile nyama uende ichimbie kaburi ukaizike. Nyama ya watu. Yaani nitoka mumia aliko ya kusemwa. Sio nikiambia mloza na wanako. Kidogo anakiambia sasa siku utasikia kama nikamwambia baba. Uliniambia kama mimi hapa sitapataka wese. Tena akasema Mungu alisema utapata choo kubwa na choo ndogo. Nyama ndio itaanzia. Hiyo nyama isiende muwese. Siku utasikia uwese kuna kunyuta kaa. Itoke na Mungu alisema naenda izika. Kama juu ya nini Mungu apende isiende muwese?
Ni maiti ingi. Ni maiti ingi.
Iko sasa ni maiti. Kama njoo yenyewe ilikuwa maiti yangu, ndio sijui.
Maiti yenyewe ulikula.
Ni ile nyama ya mtu. Ni ile kitofu ya mtu. Sasa wakati kidogo ukakuja siku tatu, nikasikia unakuwa mzito. Nikasikia kama vile niende kujisaidia. Nikasema mwombaji ananiambia nisiende Musa. Nikaenda fasi mimi nikakaa, nyama ya kaka ikatoka hivi. Nikamuita, akaenda kachimba, akaizika. Mkutoka tu nikaanza kupata sasa, kupata choo na choo ndogo wese, nikaanza kupata yote vya kidogo na nikikunywa maji, nikikunywa nikikula chakula, nikaanza kupata, lakini nikikula vimoja vinapita hapa, vingine vinaenda mwingine. Nikawaza kama ndapona. Nikakaa vile naanza subiria hivi, naanza kupata wese, ndapona. Mungu akishaambia yule muombaji, mruhusu aende kwako. Na mruhusu aende kwako na tumbo hapa kwa mruhusu shamba. Ungana kazi na mimi. Mruhusu aende kwako. Nilikwambia ni hatari. Siyashukuru na siyawahi shukuru. Mpaka ameanguka siyawahi shukuru. Hiyo kwambia ni kweli. Huyo baba alitesekaka siyawahi shukuru. Juu bako Fizi mumembe bwa mbali. Banapaitaka itendero watu wenyewe walikaka muminini. Mbali. Si karibu. Amen. Nikaanza safari ya kurudi manyumbani. Tumbo wazi. Maana niko napiga hivi mgulu, maji inamwagika chini. Naanzia kutembea asubuhi mpaka asubuhi, juu ni mgonjwa nikalala mnjia mara hii. Ndio nikafika tumbo maji kwa inamwagika. Kidogo tena vita na vikatokea, banaua Kabila, tumbo iko wazi. Tukakimbia tumbo wazi. Lazima wakakufa. Mie kaka tumbo wazi kako kakabakia. Unaona wakati aliua Kabila. Tumbo ilikuwa ishapasuka. Mpaka hivi kitu kidonda changu ni kibichi. Hivi kidonda changu ni kibichi hapa, nikikula chakula inatoka. Kuanzia kukabila mpaka hivi. Hapa ukiona kidonda changu kama ni kia leo, hauwezi kuangalia mara pili. Mwa mgonjwa wa moyo, mwenye anaumwa moyo, anasikia hapa tasio. Angalia kidonda changu. Unasikia kama usione. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Hakibadiliki. Nikikula chakula inapita nje. Naweza nikakaa na maliza siku 3 bila kuoga, sitanuka. Nikisikia baridi sinao. Mpaka nisikie kakajua ndio niende zimwangie na ndio nikule. Naweza nikakula vyenyewe vinatokaka, vinapita hapa vinatoka. Tangia jana sia nao. Niko nakula chakula yenyewe nilikula usiku yote ishamwangika. Iko mumu kitu yenyewe. Hainuki mnaisikia? Naweza nikalala hivi. Ukakucha inuki lakini chakula kinatoka yenyewe nilikula. Chakula kama hakuna maji, niko natoka maji tu. Mungu atusaidie. Niko nakutia moyo. Hakuna hitaji nyingine uliyo nazo hapa. Mahitaji yako ni kidogo sana. Unaweza kuniuliza kwa unaonana na daktari, siaonana na daktari mpaka hivi. Siaenda pimisha nijue mtumbo yangu mkoje. Kama mshaoza sijui. Kama nishabakia kikanga la umu sijui. Sijui kama hapo mapapa haiko sijui. Mimi nasema kwa mimi sipimishi.
Yesu huyo mtoto wasimkanyage.
Tu naweza nikapimisha na imani yangu itakatika. Ndio. Kumbe nikaa hivyo hivyo kama tokea kutana anguka barabarani nianguke barabarani. Amen. Ndio kisi naishi. Lakini nishaona kwa malaika hawa wawili. Wako wanaambiana sema kaka mtu kashaoza muone. Lakini kana imani ndindi. Kako na imani. Niko naona yeye ndio wanaangalia. Sasa kaka mtu kana imani. Umu wote mshakaisha. Umu ndani wanaona katika mtu hivi huku nje. Lakini wote mshaka. Lakini niko tu kana ogopa hata nisikie mshale mimi nasema wewe mshale utaisha tu hapo ndio ndaenda nyanda shuhudia. Ndio. Nikisema vile imani inapanda. Na kwa hiyo kwa nauma kuna nyamaza. Mungu atubariki. Amen. Simama tuombe Mungu sana. Sababu huyu ni imani ndogo.
Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu,
Ajabu.
Ajabu,
wetu wa ajabu, ajabu, ajabu. Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu,
ajabu,
wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu,
Yesu,
Baba.
wetu wa ajabu.
Yesu, Yesu,
Oh Yesu.
Nikitazama mimi si alivyo
samehe, samehe Mungu,
ona ni ajabu, ajabu.
samehe,
Mungu wetu wa ajabu,
samehe mwana wangu,
Mungu wetu wa ajabu, wetu wa ajabu, ajabu.
samehe Mungu,
Mungu wetu wa ajabu,
samehe mwana wangu,
Jinsi ulivyomponya, naona ni ajabu, ajabu, ajabu. Nikikumbuka mke wangu, jinsi ulivyomponya, naona ni ajabu, ajabu. Mungu wetu wa
Na mwenye matendo ya ajabu utajitetea kwa nini?
Mungu wetu wa
Pia kwa maombi waombee, pia kujiombea,
ajabu, ajabu, ajabu.
pia mzigo mpaka mbele za Mungu, tafakari makubwa ya Mungu na uombe Mungu.
Utajitetea kwa lipi Bwana?
Wewe ni nini? Wewe ni nini mbele za Mungu? Wewe ni mavumbi tu. Sikia kumlilia Mungu kwamba uzima wenye uko nao anaweza kukutoa. Ni lazima tu
Utajitetea kwa jambo lipi Bwana?
mbele za
Kutokufanya mapenzi yako nijitetee kwa jambo gani?
Tunamsikia Mwalimu David anaombea hii mioyo yote ya watu ambao wako hapa, kwamba Mungu awakubali kukata tamaa, Mungu awakubali kusikia kuvunjika moyo, Mungu awakubali kuwaombea moyo safi tena, moyo wa imani, moyo wa ushujaa. Wasijione kwamba wao ndo wanafeli. Karibu Baba kuwatia moyo.
Baba Mungu mwema, Baba yetu uliye mwema, Mungu mkubwa wa milele ni wewe, naye unatosha. Watu wako tuko hapa leo, tunaanguka mbele yako. Wengine tumekuacha juu ya tunasikia tu homa, wengine juu ya angine walikuacha, wengine juu ya kikohozi tu mtu kukohola mpaka na kuacha. Samehe watu, tukubali Bwana Yesu, damu yako itufunike.
Uonekane msaada kwetu Bwana. Neema yako ya kutosha. Mtu juu ya fiançailles anakuacha, juu ya urafiki wa mvulana na msichana unakufa, mtu anakuacha. Tusamehe. Mtu kukawia kuolewa anakuacha. Juu mwanaume amekera, mtu anakuacha. Juu mwanamke ameacha mwanaume anakuacha. Ututeteye kwa nini Bwana? Tusamehe. Tupe imani Bwana Yesu. Naomba utupe imani. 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 Jina la Yesu Kristo. Shida zetu na fadhaa zetu tunakutwika wewe ambaye unalala kwenye kiti cha utukufu, unaamuka hapo, unashinda hapo, hakuna linaloweza kukushinda. Kumbe leo ujitukuze mu maisha yetu na watu wako wakuone, rehema zako zitawale juu ya maisha yetu. Wewe ambaye unaingia na unatoka, basi tuna imani kwamba wewe ambaye umemkumbuka huyu mama mpaka leo bado anaishi, kuna vitu vikubwa utafanya kwetu. Na imani kwamba kusikia haya maneno leo, huko mtu uko namuumbia mambo makubwa. Kumuona miongoni mwetu leo ni ishara ambayo utafanya kwetu. Mungu huyu ambaye amekuwa ameshatupa tumaini, mtengenezee tena. Bwana, leta majibu kwa maswali. Bwana, leta majibu kwa vitu vilivyoshindikana, maana ndivyo ulivyo milele na milele. Tabaki kuwa Mungu wetu, na mkono wako usipunguke kwetu, bali wewe mwenye uweza utuongeze imani, siku moja tukuone. Amen.